Anapiga picha na wadau, anapiga picha na wadau, anapiga picha na wadau. Hili ni jambo ambalo la kujisifia kwa Tanzania, ni jambo ambalo la kuliangalia kwa upana zaidi. Nabi ameonekana ni kocha ambaye wa watu kweli kweli, hana ubaguzi na wala hana kubagua watu. Yule ni kocha Nabi akiwa na wadau wanapiga picha, amewapa fursa ya kupiga nao picha. Hii ndio Tanzania. Huyu ndo Nabi ambaye aliyeweza kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi ya Algeria, mchezo ambao umeweza kupigwa jana majira ya saa 4 kamili za usiku kwa hapa Tanzania na saa 2 kamili za usiku kule nchini Algeria. Yanga African baada ya kufungwa kushinda bao 1-0 dhidi ya USM Alger, lakini mwisho wa siku kombe wamepewa wengine. Hili ndiyo soka la Tanzania, hili ndiyo soka la Afrika. Nabi kuna kitu ambacho amekionyesha kwa wadau kweli kweli. Hana ubaguzi, anapiga picha na mtu yoyote yule, anazungumza na mtu yoyote yule, hana ubaguzi wowote yule. Huyu ndiyo Nabi mwenyewe. Bado wachezaji wengine tunaendelea kuwasubiri hapa. Huyo nani? Naona Fiston Kalala Mayele Terminator huyo, mwamba top scorer wa mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukumbuke ya kwamba huyu ndio top scorer wa Tanzania ligi ya NBC Premier League ambayo ana magoli 16 kombe hili la Tanzania, na vile vile ni top scorer wa mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pale ni mkusanyiko wa waandishi wa habari wakiwa wanazungumza naye, wanajaribu kumuuliza kile kitu ambacho yeye alichokuwa kimetokea kule nchini Algeria. Huyo sio mwingine, anaitwa Fiston Kalala Mayele Terminator, ambaye pia yeye ni top scorer wa mashindano haya. Miongoni mwa vitu ambavyo nimetokea kuvipenda kwa Fiston Kalala Mayele, hana papara wala hana pressure, kazi yake ni moja tu, kucheka na nyavu. Huyo sio mwingine, huyo ndiyo Fiston Kalala Mayele. Ni Fiston Kalala Mayele, yuko mmoja tu Tanzania hii ambaye anakipigia kikosi cha Dar es Salaam Yanga African, na hapa ndio aliyekuwa muasisi wa taifa hili la Tanzania, na huu ndio uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na muona Fiston Kalala Mayele sasa akiwa anajongea sasa kutoka pale kwenye mkusanyiko wa waandishi wa habari kile ambacho alichokuwa akiulizwa. Na hili ndiyo gari ambalo linalowapokea wachezaji. Wachezaji wengi humo wameshaingia, kina Yannick Bangala Litombo, namuona Shaban Juma Soda Bemba, namuona Farid Musa kwenye gari hili, namuona baadhi ya nyota wengine, namuona Nixon Ambundo naye pia yupo hapa kwenye gari, namuona kwa mbali kabisa akiwa wanasubiri utaratibu. Naona kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa ndio hiko ambapo kimeweza kutua hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyo unayemtazama hapo ni kocha wa magolikipa ambaye wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga African. Leo mashabiki wa Yanga wameweza kujaa hapa katika visiwa hivi, katika eneo hili la uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wachezaji ni wengi kweli kweli ambao wameweza kufika, na huyo unayemtazama hapo ni kocha wa viungo wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga African pamoja na Zawadi Mauya, nao pia wakiwa wamewasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mashabiki ni wengi wakiwa wanasubiri utaratibu vile ambavyo utakavyokuwa, lakini kwa mbali kabisa namuona Joyce Lomalisa naye pia akiweza kuwasili hapa katika viwanja hivi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na muona Khalid Musa Maliki, namuona Zawadi Mahuya huyo ambaye naye pia amewasili hapa, namuona huyo, naona wachezaji kuna fujo hapa ambapo Fujo kweli kweli hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote ambazo zinazoweza kutoka hapa. Namuona kwa mbali kabisa Khalid Aucho Doctor, namuona na Zawadi Mauya nilikwambia mara kwanza, namuona Stephane Aziz Ki, namuona kwa mbali kabisa, lakini vile vile naona wachezaji. Utaratibu ni mbovu hapa, ni utaratibu ni mbovu kweli kweli. Taratibu ni mbovu hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wakiwa ni wengi wamekuja hapa kuja kuwapokea wachezaji wao, na wachezaji wengi. Namuona Fiston Kalala Mayele anapita kwa mbali kweli kweli kule. Namuona Salum Abubakar Shoboy, namuona kocha Nabi naye pia akiweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa ndiyo mashujaa wa Tanzania ambao walioweza kuipeperusha bendera ya Tanzania katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo nani? Huyo ni Nabi akiwa anapigiwa makofi, akiwa anashangiliwa kwa nderemo na vifijo, kwa maana kwamba ile kazi ambayo aliyoifanya kule Algeria ndio ile kazi ambayo iliyoweza kumfikisha hapa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uso wake Nabi unaonesha dhahiri wa shahiri kabisa. Uso wake umejawa na furaha, uso wake umejawa na nderemo, kile ambacho walichowapokea wananchi. Huu si utaratibu uliokuwa umetukuka. Yanga wanapaswa wapewe maua yao. Bado wachezaji wengine wakiwa wanatoka katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini sisi kazi yetu ni moja tu, kuweza kusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Namuona kocha msaidizi wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Cedric Kaze naye pia akiwasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naona wachezaji ni wengi kweli kweli, wakiwa wamewasili hapa. Namuona Khalid Aucho naye pia amefika hapa. Amefika hapa. Naona Nabi anapiga picha na wadau, anapiga picha na wadau, anapiga picha na wadau. Hili ni jambo ambalo la kujisifia kwa Tanzania, ni jambo ambalo la kuliangalia kwa upana zaidi. Nabi ameonekana ni kocha ambaye wa watu kweli kweli, hana ubaguzi na wala hana kubagua watu. Yule ni kocha Nabi akiwa na wadau wanapiga picha, amewapa fursa ya kupiga nao picha. Hii ndio Tanzania. Huyu ndo Nabi ambaye aliyeweza kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi ya Algeria, mchezo ambao umeweza